أو آباؤنا الأولون؟ قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. بل جاء بالحق وصدق المرسلين. صدق الله العظيم.
Wa balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jilaa'a humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahari Alladhi rudhika anna ya rabbal alamin waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alaina innaka ala kulli shay'in qadir. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. Ndio tunaondokea hapo. Bal ajibta wa yaskharun wa idha dhukiru la yadhkurun wa idha ra'aw ayatan yastaskhirun wa qalu in hadha illa sihrun mubin a idha mitna wa kunna turaba wa 'idhama a inna lamab'uthun. Fastaftihim, hebu waulize hao, ahum ashaddu khalqan, hivi wao ni wagumu wa umbile, amman khalaqna, au vingine tulivyoviumba. Inna khalaqnahum, hakika sisi tumewaumba hao wajeuri hao, min tinin lazibe, kutokana na udongo wenye kunata. Hakika sisi tumeumba asili yao hao wanaofanya ujeuri hivi sasa, tumeiumba asili yao min tinin lazibe, kutokana na udongo unaonata. Fastaftihim, hebu waulize, ahum ashaddu khalqan amman khalaqna, hivi wao ni wagumu kimaumbile. Waulize hao mushirikina wa Maka wenye kukanusha kufufuliwa, au waulize binadamu. Hii inawezekana ikawa ala sabili takriri wa taubikh kwa watu wenye kusoma mambo ya balagha, sawa? Inawezekana likawa swali, lakini lengo lake ni ithbati na taubihi na kuwafanyisha wajinga si lolote si chochote, sawa. Nyuma huku tumesoma hivi wasafati safa, wasafati. Haya, hao ni viumbe hao. Kisha tukasoma viumbe wengine Mungu anawaapia fazajirati. Kisha akawaapia viumbe wengine fataliyati. Kisha mbele huko baada ya kuleta jawabu akasema rabbu samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul. Sasa hichi kipande hichi, ile inna ilahakum la wahidun, ile unaweza kuiacha ili uwepate kuielewa aya hii tunaosoma leo tuloanza nayo, yarudishe mafuhumu ya malaika wenye kujipanga swafu. Tumewaona jana, Mungu anawaapia. Haya, akili yako isafiri iwaone sasa hivi uko walivyo huko, walete taswiri kwamba Mwenyezi Mungu anao malaika mbinguni au huko walipo hivi sasa wamepanga swafu kamili, lakini kuna wengine azajirat, wenye kufanya kazi ya kupanga, kusukuma, kupeleka mawingu huku na kule. Lete picha yao katika fikra zako. Kisha kuna wengine wenye kusoma mawaidha na Qur'ani na mambo mengine hivi sasa, wavute katika fikra zako. Kisha Mwenyezi Mungu akasema yeye Mungu ndiyo Bwana mlezi wa nini? Mbingu. Zilete mbingu unavyozijua wewe, sawa sawa. Na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo Bwana mlezi na muumbaji wa ardhi, ivute ardhi unavyoijua wewe. Wama bainahuma, na vilivyomo pia vivute uvione, Milima, mijoka mikubwa mikubwa, twiga, tembo, bahari, vyote viko mabaina samai wal ardhi. Kuna vitu vikubwa vikubwa. We jiache kwanza, we kaa binadamu usiji tizame. Tizama msikiti mkubwa kama huu, sawa?
Naenda Kilimanjaro.
Ehe, liti hapo nje kuna excavator lile likifanya hivi ardhi inapasuka, wanachimba, sawa? Kisha Mungu ndio Bwana wa mashariki zote. Na sasa ukishavivuta hivyo vitu, kaa nafasi ya wale wanaosema hakuna kufufuliwa, kaa nafasi yake. Kisha ndo ulisome hili swali, fastaftihim, hebu waulize sasa hawa, ahum, hivyo wao binadamu wanaopinga kufufuliwa, ashaddu khalqan, ni wagumu kimaumbile, amman khalaqna, au hivi vingine nilivyokuambia uvifikirie. Msalie Mtume Muhammad. Mmenielewa vizuri? Ndio utaielewa hii haya kwa utamu wake. Ukienda ukiinuka tu bila kuvuta huko nyuma, unaweza usione ina ladha. Mungu anasema hivi binadamu ana nguvu, yani umbile lake ni kubwa gumu, au mlima au jiwe. Hivi binadamu ni mkubwa kweli kumshinda twiga au kumshinda kifaru? Binadamu anatabu sana kuumbika, manake kumshinda jini Au binadamu ni mgumu kweli kweli kumuumba kuliko malaika? Ndo anachouliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anatoa bayani, anasema mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema sisi tumemuumba binadamu. Hapa anakusudia asili yao ambaye ni Adam alayhi min tinin lazim, kutokana na udongo wenye kunata tu, udongo hivi. Kwa hiyo hii ni swali kwa maana ya taubih. Wewe utanishinda wewe, nimempiga babako mimi, ndio maana yake, ndio hichi kinachosema hivi. Sasa Mwenyezi Mungu ameweza kuumba hivyo vikubwa, atashindwa kumuumba tena binadamu? Kwa sababu hao walikuwa wanapinga. Uko mbele utaona aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun aw abauna alawwalun qul na'am, ya humu ndani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni kitu kidogo wewe binadamu, usilete ujeuri bure. Kuna vitu vikubwa Mungu keshaviumba na vinatii amri yake na vinakubali, kesho na kesho kutwa vitabomoka, alafu vitaumbwa tena. Itakuwa wewe ulioumbwa na kutokana na tope bwana. Umenielewa vizuri? Ndio maana yake. Ndio fastaftihim, hebu waulize ahum ashaddu khalqan, hivi wao ni wagumu kimaumbile. Amman khalaqna, na hiyo imekuja man litaghlibi al-aqliya, kwa watu waliosoma habari za harufi madululi. Ilikuwa ama khalaqna ikusanye vitu vyote, lakini imesemwa man kwa sababu ya kuchunga aghlabia wenye akili. Tumeelewana? Ubeti unasemaje bwana?
ولفظ من في عاقل ولفظ ما في غيره ولفظ أي فيهما.
Kumbe bado unakumbuka kumbuka. Mwenyezi Mungu akubariki. Semeni amin jamani. Mungu ambariki huyu kijana. Kuna vitu tunaelewana elewana kidogo mimi na yeye. Nilikuwa nataka kutizama vimekaa vizuri. Haya, ndio hivyo hivyo basi. Endelea hivyo hivyo. Hata kama ukiona wenzio wanauza chips wanapata hela, wewe usijali, wewe ng'ang'ania huko huko, utapata kuwasaidia na wale wauza chips. Maana kuna kazi, kuna watu wengi wameacha kusoma kwa sababu wenzangu mbona wanauza nazi wanapata hela, mimi sipati chochote. Anafunga vitabu basi.
Mwanaidi unaitwa huko. Tumeelewana? Akasema Mwenyezi Mungu, inna khalaqnahum min tinin lazibin, hakika sisi tumewaumba wao, maana tumeiumba asili yao. Huyo Adam alayhi salam ambaye ndio amekwenda na asili yake mpaka wakaja Hawa, asili yake nini? Ni udongo wenye kunata. Sawa sawa. Kwa hiyo vipi wao waone ajabu ya kutowezekana kurudishwa kwa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa wameumbwa kutokana na kitu dhaifu kabisa? Vipi waone ajabu hiyo? Haitakiwi kuona ajabu. Ndio Mungu anamwambia Mtume Muhammad, bal ajibta, bali unastaajabu jinsi hao walivyokuwa wajinga. Wayaskharuna, na wao wanafanya mzaha. Wewe unastaajabu, wao wanafanya mzaha. Tumeelewana? Hii ni usulubu nyingine ya maneno. Bal ajibta, bali wewe unastaajabu kwa sababu yakini yako ishafanyaje? Ishagota kwamba ni kweli iko siku nitafufuliwa, lakini wao wenzao wanafanya mzaha tu. Wewe unaona ajabu, wao wanafanya mzaha, kuonyesha daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na daraja ya mtu ambaye kwamba itakuwa tayari keshaamini. Akikaa maisha yake siku zote akimwona mtu hayupo kama yeye anastaajabu. Wakati mwingine pia na jazba huwa ikampanda, nimfanyeje huyu, niende naye vipi huyu mpaka aamini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mpaka siku moja afikie pahala huyu aamini kwamba kupo kufufuliwa. Ile ni ajabu. Lakini yeye mwenyewe hana wasiwasi, anaendelea tu na maisha yake na anaendelea kupinga. Tena Mungu anataja hali yao, wa idha dhukiru, na hata wakionywa, la yadhkurun, hawaonyeki, wanaendelea na hali yao. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuonyeka. Tena hali yao nyingine, wa idha raau ayatan, na wanapoona muujiza, yastaskhiruna, wanafanya mzaha. Anzarau nini? Wanasemaje? Waqalu, na wanasema, in hadha, haukuwa hii illa sihrun mubin, isipokuwa uchawi wa waziwazi tu, sio muujiza, sio nini, ni mambo ya uchawi. Wanafikia pahala kusema aidha mitna, hivi tutakapokufa, wa kunna turaban, na tutakapokuwa udongo, wa idhaman, na mifupa mifupa, a inna la mabuthun, hivi kweli sisi tutafufuliwa? Awa abauna alawwalun, hivi na baba zetu wa zamani nao pia watafufuliwa? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kul, waambie, naam, ndiyo mtafufuliwa, wa antum dakhiruna, hali ya kuwa nyinyi ni wenye kufanyiwa izaya kabisa, kwa sababu hamkuwa mnajielewa. Mtafufuliwa. Waambie, fa innama hiya zajratun wahida, hakika si lolote ni ukelele mmoja tu. Fa idha hum yanzurun, ghafla utawaona wao wanatizama kukisubiri kiyama, yani tit for tat, ukelele wataamka wenyewe, washakufa. Sio kwamba watatengenezwa kidogo kidogo, lete nyundo, lete maji sasa, lete msumari, hebu nyoosha. Zajiratun, ukelele mmoja tu, wote watakuwa shainuka, wako wazima kama walivyokuwa kabla hawajakufa. Yandhuruna, Mwenyezi Mungu hapa analeta taswiri, wanatizama kulia na kushoto, kiama kiko wapi hapa? Waqalu, na watasema, ya wailana, kuangamia kwetu, ole wetu sisi. Hadha yaumuddin, hii ndio siku ya malipo tulioambiwa hiyo. Hadha yaumul fasli, hii ndio siku ya hukumu. Alladhi kuntum bihi tukadhibun, mliokuwa mkiikadhibisha, wataambiwa hivyo. Hii ndio siku mliokuwa mnasema haiwezekani, ndio hii hapa sasa ishafanyaje?
Tusomeni tu leo hizi nyepesi hizi Navuta sasa tupate kumaliza.
احشروا الذين
Patasemwa uhshuru alladhina dhalamu, hapo washafufuliwa tena Inaitwa hashri hiyo sasa, yaumul hashri. Uhshuru alladhina dhalamu, wakusanyeni wale waliojidhulumu nafsi zao. Dhulma hapa manake washirikina, makafiri, wadhalimuna walkafiruna humu dhalimuna, walkafiruna
هم الظالمون.
Dhulma hapa manake inayohusu makafiri, mushrikuna ndio waliokusudiwa hapa, na wale waliojisahau. Uhshuru alladhina dhalamu, haya wakusanyeni hao washafufuliwa sasa, wakusanyeni wale ambao wote wamejidhulumu. Wa azwajuhum, wa azwajahum, pamoja na wenzi wao, yani wao kwa wao. Hiyo ina maana nyingi. Inawezekana Yahudi kwa Yahudi, Naswara kwa Naswara, kafiri kwa, au pamoja na wake zao waliowafuata katika mila zao. Tumeelewana? Na hiyo inakuwa ya mbali kidogo. Ile ya kwanza ndo nzuri, wenzi wao wale waliokubaliana nao, Mayahudi wote haya, makafiri, mushirikina, ndio azwaju. Sawa? Manake ukisema wake zao, kuna watu wengine walikhalifiana na wake zao katika masala ya nini? Ya imani. Wa ma kanu yaabuduna, pamoja na wale waliokuwa wakiviabudu. Hapo takuwa makundi mangapi? Matatu: wao, wenzi wao na vile viabudiwa vyao. Ndo wakuntum azwajan thalatha, ile iliyosoma katika suratu Alwaqia. Wakuntum azwajan, yani nyinyi na wenzenu na hivyo miungu yenu wote weka huko.
Kusanya peleka kule
Tumeelewana? Ndo uhshuru alladhina dhalamu, wakusanyeni. Hii inakuja baada ya kufufuliwa pamoja na wenzi wao na vile walivyokuwa wakiviabudu. Umeona hapa ikuja waman, imekuja wama wama li aqilin wa ghairihi. Sawa sawa sawa, shekhe huko. Haya, walivyokuwa wakiviabudu min dunillah, kinyume na Mwenyezi Mungu. Tufanyeje? Fahaduhum ila siratul jahim, waongozeni njia ya motoni hapo. La ilaha illa Allah. Ndio ile wasika alladhina kafaru ila jahannama zumar, ndio sauku hiyo hapo sasa, wapelekeni huko. Wakifuhum innahum mas'ulun. Haya, wasimamisheni sasa, hawa ni wenye kuulizwa. Unajua nini picha iliyopo hapa? Makafiri wakifufuka tu kwanza watapelekwa motoni, kisha ndio watakuja kwenye kuulizwa. Sawa sawa. Watu wema wakifufuliwa tu kwanza watapitishwa peponi, kisha wanakuja huko kwenye hesabu. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika watu wa pepo. Waqifuhum innahum, wasimamisheni hawa, wataulizwa. Jamani, kuna kusimama huko mbele ya Mwenyezi Mungu, mauqifu inda rabbil alamin. Mshawahi kusimama mstarini asubuhi shule? Unaonaje mstari unavotisha? Alafu anapita mwalimu mkuu, naanza kukaguliwa, lete kucha hizo, fungua meno.
akagua vidole.
Lakini siku hizi mashule hamna ile, sawa. Zamani sisi tulikuwa tunafunuliwa mpaka kwapa, kucha zinaangaliwa, meno na mboko zinaanza hapo hapo. Ilikuwa inatisha assembly. Siku hizi hamna, ipo,
Sio ukaguzi kila siku.
lakini sio ukaguzi, ni ada tu. Maana ya ule mstari pale ilikuwa wanaleta sura ya mahshar, ya mauqifu yaumil qiyama. Mstari ulikuwa unatisha kuliko darasa. Sasa siku ya kiyama ipo hiyo, simameni hapa, ngojeni kuulizwa. Mwenye akili yoyote anaogopa siku hii, mwenye akili yoyote anajipanga na siku hii.
Hafanyi, hasemi, isipokuwa anahudhurisha hichi nitakachokifanya au kukisema itakuwaje siku ile. Sayyiduna Umar radhiallahu anhu siku moja alimwambia mmoja katika watu wake amsomee Qur'ani. Yule mtu akaanza kusoma sura hii, wasafati saffa, kateremka nayo. Sayyidina Umar anaona raha mpaka ilipofika hapo, waqifuhum innahum mas'ulun. Sayyidina Umar akaanguka. Nini? Akasema basi natosha, siongeze. Kwa nini? Kajitizama nafasi yake Umar ibn al-Khattab, yeye kama yeye. Darwesh Dume, karibu mbele bwana. Darwesh Dume maskini na kilemba chake cha enzi. Tumeelewana bwana? Mkubwa wa madarwesh, karibu bwana. Tumeelewana? Sio Jibril jamaa huyo, maana naona mmetulia. Huyu mpenzi wa Mtume Muhammad, Darwesh Dume, kipenzi changu pia ananipenda sana. Saidna Umar kufika pale akaanguka ti nini, akasema nimewaza kwamba hii mansibu nilokuwa nayo Mwenyezi Mungu atakuja kuniuliza siku moja. Mabwana, kuna kuulizwa huko. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna aljahim thumma latarawunnaha aynal yaqin. Hapo thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im.
Allah Allah.
Ipo siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema alhaakumut takathur, kumekushughulisheni nyinyi atakathur, kushindana katika wingi, tafaul. Mimi na watoto wengi, mimi na pesa nyingi, mimi na nyumba nyingi, mimi na wake wengi, mimi na ilmu nyingi, mimi na famous wengi, ndio wale wapenzi timu siku hizi maisha timu nani sijui, timu nani sijui. Kwa hiyo mimi timu yangu ni watu wengi, mimi imamu wa misikiti mingi, mimi. Mungu anasema alhaakumut takathur, kumekushughulisheni nyinyi kuwa na hali hii, wingi wingi tu, kila mmoja mimi bwana nina simu nyingi, nguo nyingi, kanzu nyingi, maduka mengi. Nimetaja maduka. Nakumbuka kuna kipindi aliwahi kuja mmoja katika mashehe zangu, wakati ule nafanya fanya biashara, nikawa na maduka haya mawili, moja lile pale, lingine Tandale. Akanambia, bwana unafanya biashara una maduka mangapi? Nikamwambia mawili. Sasa yote ya nini hayo? Moja alikutosha, yote hayo mawili tu. Yule shekhe akasema mengi, yote ya nini hayo? Yatakushughulisha haya. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza hali ya binadamu leo. Mmeshughulishwa na wingi, hali imekuwa hiyo, hata zurtumul makabira, mpaka mkaingia makaburini, mmezikwa. Kalla, ndio saufa taalamun. Hapana, sio hivyo, punde kidogo mtajua, punde kidogo
Utajua.
Kalla lau taalamuna ilma al-yaqin, lau mngejua ujuzi wa yaqini. Kuna ujuzi wa yaqini, kuna kuona kwa yaqini, na kuna hakika ya yaqini, inaitwa hakul yaqini. Yaqini ngapi? Kuna ujuzi wa Yakini, afu kuna ainul, kuona kwa yakini, na kuna hakika ya, ngoja niziweke wazi. Kujua kwa yakini ni kwamba tuulizane sasa hivi, Alkaaba ipo haipo? Nani hajui kama kuna Alkaaba? Nani hajui? Ni kwamba hakuna atakayekwambia hajui kama Maka ipo. Kwa hiyo tuna yakini kwa ujuzi wetu kwamba Alkaaba ipo. Huu ni ujuzi wa yakini. Tuna yakini juu ya uwepo wa laiti tukienda darasani leo kama eti somo au swali Alkaaba ipo au haipo, hakuna atakaye feli, wote tutapasi kwa sababu tuna yakini juu ya uwepo wa Alkaaba. Huo ni ujuzi wa. Kisha unapata bahati unakwenda Maka, waiona Alkaaba hii hapa. Ile nini sasa? Ainul yakini, kuona kwa yakini. Umeongeza maarifa. Kwanza ulijua, sasa unaiona ainul yaqin. Sawa? Hakul yaqin umeigusa kabisa sasa, ukaingia mpaka ndani. Ile nini inaitwa? Hakul yaqin. Yakini ngapi hizo? Swali lingine, hivi tunajua kama kifo kipo au hakuna? Tunajua eh? Tunaongeza maarifa. Hatujawaona waliokufa? Hakuna mtu hata mmoja hapa ambaye hajafiwa. Kama yupo, hebu anionyeshe kidole. Hakuna hapa, sote tushafiwa. Kwa hiyo tumewaona waliokufa, ndugu zetu, rafiki zetu, majirani. Kule kuwaona wale kuhusiana na mauti, ile ni ainul. Sasa unakufa wewe au mimi, ile ndio inaitwa nini? Hakul yaqini. Tumeelewana? Kwa hiyo tuna yakini ngapi? Tuna yakini tatu. Katika kifo tuna yakini ngapi? Mbili. Mfano mimi katika Alkaaba nina yakini zote tatu. Na yakini ya kujua kama ilikuwepo Alkaaba, kisha Mungu kanijalia nimeiona, kisha nishaigusa. Na wengine wapo wengi hapa, sawa? Na vinginevyo na vinginevyo, au sio? Sasa kwenye kufa tuna yakini ngapi? Wengi hapa tuna yakini. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyozungumza kwa maneno baligh, maneno yanayokwenda ndani kabisa, utajiona wewe ukoje. Anasema alhaq, kumekushughulisheni sana kushindana katika wingi, hata zurtumul makabir, mpaka mkaingia makaburini, manake mpaka mmekufa. Yani nyie mko katika hali hiyo mpaka mkajikuta mnazikwa. La ilaha illallah. Ni kupigania wingi tu. Baiskeli moja haikutoshi, unataka ya pili. Kanzu moja haikutoshi, unataka ya pili na ya tatu. Ukipata tatu unataka ya nne. Hali ni hiyo mpaka mtu ndugu yetu yule fulani namjua, yupi yule? Yule, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na anazikwa. Ukitizama kashughulika na nini? Na takathur. Mungu anasema kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin. Hapa ndo napataka. Sio hivyo kwa haki, lau mngekuwa mnajua kujua kwa yakini. Kaondosha yakini ya ngapi? Yakini nimesema ziko ngapi? Yakini ziko ngapi? Hapa Mungu anakanusha hatuna yakini ya kwanza au ya pili au ya tatu. La kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin, lau mngekuwa mnajua ujuzi wa yakini, jawabu msingejishughulisha na wingi. Jawabu pale mahdhuf lakini muqaddar alayhi. Ingekuwa mnajua kweli kama kipo kifo kwa yakini, msingeshughulika na haya. Unajua maana yake? Ukimwona mtu anakwenda mbio na dunia, kama aya hii kama inasema huyu hajui kama kuna kufa huyu mjumba huu, alafu atakufa. Mswalie Mtume Muhammad. Sijui mnanielewa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na sahaba zake, Ghafla akapita mtu mmoja na mbuzi mzuri, anakwenda naye sokoni. Sawa. Masahaba wote wakageuka, macho yao yanamtizama yule mbuzi sasa. Wakawa wana habari tena ya kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macho yao yanamrakibu yule mbuzi. Lakini hakuna anayesema, kila mtu anamtizama mbuzi anakwenda yeye. Sallallahu alaihi wasallam akawaona kwamba hawa hivi sasa hawako na mimi tena, macho yapo kwa nani? Wanauchu hawa. Mwenye kupenda nyama anasema yule ukimpata kwa supu yule. Anayependa kufuga sasa yule ukimpata kwenye zizi langu. Anayependa hela anasema shabash, yule akifika sokoni tu anapiga hela yule anauzika mbuzi yule. Watu wote watamnunua yeye. Yaani kila mmoja akili yake juu ya yule mbuzi anavyoona yeye. Mwenye uchu mate anamtoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona. Mpenda kufuga anaonekana, na anayependa pesa anaonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta kitu kinaitwa tauria, akawageuza wale, akasema maneno haya na mimi nanukuu: lau ta'lamu albahaimu ma ta'lamuna ma akaltum min saminin, sallu ala taha habibikum. Sasa lau ta'lamu albahaimu, laiti hawa wanyama hawa wangejua, ma ta'lamuna, yale mnayoyajua nyinyi, ma akaltum min saminin, msingekula aliyenona hata mmoja, wangekonda wote hao. Laiti ingekuwa mnajua wale nyama wale mbuzi, ng'ombe, kondoo, wangekuwa wanajua mnachokijua nyie, wangekonda wote hao mbuzi. Maswahaba pale wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamtizama, ya Rasulullah, ma na'lamu wa ma ta'lam, sisi twajua nini na wale hawajui nini? Akasema almautu, nyie mnajua kwamba iko siku mtakufa, lakini wale hawajui, ndio maana wanafanya wananenepa. Mbuzi utakavyomuona hajui kwamba iko siku atafanya. Kwa hiyo ana haki ya kutoka nini? Kitumbo na kunenepa, kwa sababu hajui kwamba iko siku hata. Unajua maana yake? Ukimwona mtu kanenepa, unajua huyu kasahau kufa. Wale wangejua wale wangekonda wote wale. Ingekuwa unaenda sokoni hamna steak, vifefe vitupu vyote. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi na hili nalosema mimi, anatuonyesha kwamba hatuna habari ya kifo sisi kabisa. Tukita ai bwana, vipi umenenepa? Mtu ndo anatoka Ulaya huyo. Sasa mambo mazuri. Wewe umesahau kufa wewe. Hivi ukae sasa unawaza kwamba iko siku roho itatoka mimi. Roho alafu nitawekwa juu ya kitanda, wanakuja watu na maji yao ya moto na vuguvugu. Na ile sabuni anaoshwa maiti inaitwaje? Inayo majina yake. Inaitwa? Sijui. Sidri. Kiswahili inaitwaje? Ndio sidri. Mkunazi. Inaitwa mkunazi. Alafu kuna mtu maalum kishafa gloves zake, piga picha hiyo na barakoa usimwambukize, wewe ndio umekufa. Kisha mgeuze hivi. Unaanza kutiwa maji mpaka huku chini. Wewe umetulia tu kimya. Imamu, ukiwaza hiyo unenepi wewe. Mtu mmoja rafiki yangu anaitwa Mzalendo akamwambia, "Wewe mbona unapenda kutaja taja kifo?" Nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, akthiru min dhikri hadimi ladhat. Akthiru, kithirisheni sana kumkumbuka mkata ladha. Unajua maana yake? Sasa hivi unakwenda kufuturu, si ndio? Unakwenda mbele pale kuna kibibi, jelebi, sambusa, vile viustazi, vile vikalimati. Kuna watu wanapenda maharage hapa pembeni, kuoneni maharage yamewekwa. Sasa wakati ule umetia tonge la kwanza unaona raha, Mtume anakuambia pale pale kumbuka kufa.
Msaleni Mtume Muhammad. Sio uchuro, sio ndio istidadi inapoanzia hapo. Na shetani kitu cha kwanza anachokufanya na kusahaulisha wewe na siku hii, anakuambia bado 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 badoje. Sasa tayari ishafika, kullu ma ati fahuwa karibu, kila kinachokuja wenyewe anakuambia kiko karibu, kisichokuja ndio kiko mbali. Mtu akikwambia hivi kifo na ile nguzo, kipi kiko mbali? Sema ile nguzo, kwa sababu mpaka kesho, kesho kutwa kama hujaivunja ile iko pale pale, lakini kifo huko kilipo kinakuja. Kwa hiyo kullu ma ati, tumeelewana vizuri? Kwa hiyo pale Mungu anasema kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin, lau ingekuwa una ujuzi wa yakini kweli kweli, ungeitumia dunia yako, ungeitafuta dunia yako, lakini kwa kiasi, kama vile alivyosema Mtume Muhammad, unaitumia dunia, unaitafuta dunia, lakini kwa maana uko duniani, sio kwa maana hufi. Sawa sawa. Ndio mbele akasema thumma latusaluna yauma idhin, kisha siku hiyo mtaulizwa kutokana na neema alizokupeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema nyingi Mungu, kila kimoja alichokupa Mwenyezi Mungu ndio neema. Kwa hiyo atakuuliza kila kitu, jicho lako, sikio lako, nywele zako, pua yako, hela zako, ilmu yako, afya yako, nafasi na muda wako, uzuri na ubaya wako, vyote atakuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulivitumiaje? Msikilize mwenyewe bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad anasema ma tazalu qadama mri'in, ma tazulu qadamu mri'in yawmal qiyamati hatta yusala an arba khisalin an umrihi fima afnahu wa an shababihi fima ablahu wa an ilmihi madha amila bihi wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Allah.
Sallu ala nabi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hautaondoka mguu wa mtu yoyote kwenda wapi? Kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa pepo. Hautaondoka mguu wa mtu yoyote kwenda wapi? Kwenda motoni. Mungu atukinge na adhabu kali ya moto. Hata yusala an arba khisali, isipokuwa mtu aulizwe maswali manne. Wenyewe wanaita hawa watu wa tauhidi asilatun, ani arba asila irrasmiya, masala manne muhimu ambayo kila mtu ataulizwa. Hapo ndio tuko darasani sasa. Mwalimu mzuri ni yule anayekwambia mimi nasomesha kitu hiki na hiki na hiki na hiki kitakuja katika maswali ya mtihani. Ni mwalimu mzuri sana, naye ni Mtume Muhammad. Yaani anakusomesha kisha anakwambia nitauliza hapa na hapa na hapa. Hivi mwanafunzi atafeli kweli? Mwalimu kakupenda kiasi cha juu sana. E bwana, anakusomesha somo. Swali hili umeona, nitauliza hili. Hili nitauliza hili. Yule atakayefeli hapo ndio duku. Sisi tulikuwa tunamuita duku zamani. Kasomeshwa na kaibiwa majibu ya mtihani, alafu anaingia kule anazungusha. Vipi? Kafeli. Na uzuri wa dini ya Uislamu iko hivyo. Maswali yote atakayoulizwa kule huja na majawabu yake, anakwambia kabisa. Tizama hata hii aya ya ajabu. Lanabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat. Jawabu, wabashiri sabirin. Sasa lanabluwannakum, nitakufanyieni mtihani. Mtihani wenyewe minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati. Jawabu, kuweni na subira tu. Kwa hiyo mtihani, Mungu anasema nitakupeni mtihani, lakini mtihani huo jawabu lake ni kusubiri. Sasa wewe unafeli vipi sasa? Mtihani upo, Mungu anasema nitakutia mtihani. Mtihani wenyewe uoga, lanabluwannakum bishai'in minal khofu. Kwanza nitakutieni uoga mkubwa sana, mtaogopa kama vile mnavyoogopa mambo hapa. Uoga, uoga ugonjwa. Watu wanaogopa sheke mpaka wanajiogopa na wao. Wanaogopa. Kwamba corona hiyo, mama yangu we, hawaswali, hawafungi, hawafanyi, kisha wanaogopa corona.
Mtihani bwana, Mungu akwambia huo nini? Ule woga ule. Waljui, na njaa. Mpaka Waswahili wanaambia na adui yako muombe njaa, na wewe unaogopa bwana njaa. Vipi njaa? Hii bwana, tumekaa na njaa tangu Ramadhani ya kwanza mpaka leo ya ngapi? Kafa nani hapa? Basi njaa bwana zinawapata watu mpaka wanatuibia viatu misikitini. Anaingia msikitini anaibiwa. Iliwahi kutokea tukio moja la ajabu la wizi wa viatu. Kuna kipindi hapa kulikuwa kuna wizi wa viatu Kichangani kuliko misikiti. Mmeniibiwa maraizi. Wametabaruku na Imam Maraizi. Nikamhadithia Kundecha, bwana nimeibiwa viatu. Akaambia mimi nimeibiwa kimoja leo. Unajua enzi ile kimoja unaweka huku kimoja. Basi yule mwizi kaiba kimoja, potelea mbali, hicho kingine utajua mwenyewe. Wizi. Basi kaingia mtu, wakati ule hatujaweka yale madirisha yale, kaingia na viatu vyake kando kule, akakiviweka upande huu wa kulia chini hapa, anaswali, kasimama makini, anaswali bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, sababu ana wasiwasi, ana woga wa kufaje kuibiwa, anachungulia vipo, bismillahirrahmanirrahim, wala dhalin, ngoma ipo, karukuu, lakini kila kirukuu kidogo mpaka yuko tahiyatu ya rakaa ya 4 akidekshia. Unajua kapigwa wapi? Salamu ya kushoto. Maana mpaka ile salamu ya kulia, assalamu alaikum, vipi hii ya huko salamu, watu watu wabaya bwana. Lakini mwanzo mpaka yani kapigwa mchezo ushakwisha. Yeye mwenyewe alisema inna lillahi wa inna ilaihi, na hajainuka mtu. Sasa nasema wezi walikuwa mahodari kiasi hivi, hao wanashindwa kutumia elimu yao kuendeleza dini mbele. Uoga ule. Lanabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali, na upungufu wa uchumi. Sometime uchumi unapanda, sometime unafanyaje? Unaingia katika nuksani. Mwenyezi Mungu anasema yote mitihani hiyo. Wal anfusi, na kufiwa, kupungua ndugu zako. Mmezaliwa watano, mmejikuta mko peke yako, peke yako, wanne wote wamekufa. Mlikuwa msikitini watu wengi, wengi wamekufa, mmebaki wachache. Mungu anasema mtihani ule. Wathamarati, sasa kahamia katika mashamba na mazao, unalima umepata karibu na kuvuna, inakuja jua kali au mafuriko, linachukua korosho zako na mchele wako, sijui mpunga wote. Mungu anasema mtihani. Una mbuzi tele na kuku, unaamka kesho kuku wote wamepatwa kideri, watu wa huku wanaita mdondo, wanakufa baada mmoja baada mwingine. Mungu anasema mtihani. Dawa ya kupasi mtihani huu, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna. Ndio ushindi wake uko hapo tu, kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tuta. Wenzetu maswahaba ilikuwa ndio wako hivyo hivyo. Chukua kisa cha yule mmoja katika sahaba aliofiwa na mtoto wake, ndio huyo huyo, ndio anarudi nyumbani kakuta watu wapo wapo tu. Kumbe unajua maana yake nini? Alivyokufa yule mtoto, ndugu na majirani walibabaika. Mke wake akamwambia, wala usiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi, mimi nitamwambia mimi. Mama huyo, yani mama kama huyu angekuwa yupo katika zama zetu angeitwa mchimvi au mchawi, kwa sababu sisi tuna maneno yetu, uchungu wa mwana aujuao, ambaye hapa kakusudiwa nani? Mama. Mama kafiwa na mtoto wake, anawaambia majirani na ndugu zake, msibabaike, huyu kesha kufa bwana.
Sasa babake ambaye akirudi, niachieni mimi, nyie nifanyeni shughuli zenu. Karudi yule bwana mkubwa, alhamdulillah, sawa sawa, kapewa kila kitu, chakula, maji ya kuoga, mwili, kapewa kila kitu, mpaka yuko safi kabisa, anataka kulala. Mwanamke anamwambia, kwa mfano wewe, kuna watu wa jirani hapo wamekuletea amana, bwana, amana yetu ishika. Ukawashikia, ukakaa nayo. Mwida baadaye huko wakaja akasema, bwana, tumekuja kufuata ule mzigo wetu, utawapa uwapi? Nitawapa, si wao bwana, hutobabaika. Mzigo wao mimi wameniamini tu, wameniamini tu, niwashikie. Basi ndio hivyo hivyo, ndio kilichotokea kwa mwanao. Nini unasemaje?
Mwanao.
Amana ile ya Mungu aliyokupa kaichukua. Hebu sikuelewi mwanamke, unasemaje? Mtoto kafa. Mwanamke mbaya sana wewe. Wewe umeniacha nimekula, nimekoga, nime nini. Wewe mimi hata sijui nifanyeje. Ngoja niende nikashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenzetu zamani walikuwa na kimbilio lao Mtume Muhammad. Sisi hapo tungekimbilia polisi. Lakini wenzetu walikuwa na kimbilio lao, naye ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad
Sallallahu. Nitaka kuona ajabu, dume yupo hapa huyo. Huyo ndo dume. Mungu akubariki. Vita. Tumeelewana? Sasa mtume hayupo sallallahu alaihi wasallam. Hivi yakitokea matukio kama hayo unatakiwa ukimbilie kwa nani? Unaenda kwa mwanachuoni, tabibu wa imani, tabibu wa nyoyo, tabibu wa roho. Nenda kwa mtu wa kiroho. Lakini wewe utakimbilia sijui kwa nani sijui. La qaddar Allah. Hawa wenzetu walikuwa naye wa kumkimbilia, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana, tumekuja mwanamke wangu, sijui mke wangu, sijui nimfanyeje, ana nini? Akahadithia kitu chote mbele ya Mtume Muhammad. Mtume akamwambia, akapatia, na nendeni mkazike mchana huu huu, kisha usiku inshallah, usiku wa leo Mungu atakubariki. Usiku wa leo Mungu maana yake usijali, karudie tena usiku. Nenda kazike, alafu leo inshallah. Tumeelewana vizuri? Basi kisa kinasema kwa hili neno la Mtume Muhammad, barakallahu fi lailatikuma, alisema neno hilo, Mungu atawabariki usiku wenu wa leo. Alipata watoto 10 na wote hufadhu al-Qur'an. Soma katika historia. Alipata watoto 10. Mtume huyo watoto 10 na wote wanajua Qur'ani. Tumeelewana vizuri? Lakini sasa lazima ipatikane baraka, barakallahu. Ndio siku moja tuna darasa yetu hapa. Omba vitu vingi lakini omba vibarikiwe. Sawa? Nini? Alisubiri. Alitumia jawabu alolitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tunarudi katika somo letu. Somo letu wakifuhum innahum mas'ulun. Tunakumbuka Hivi kwa tuko jazia jazia vitu tu nyama. Wakifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hawa leo ni wenye kuulizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hautoondoka mguu wa mtu isipokuwa ulizwa maswali mangapi? Manne. Swali la kwanza, an umrihi fima afna, umri wako umeutumia wapi? Ulikuwa na miaka 40 kisha ukaja dunia akhera, au ulipata bakti miaka 50? Ehe, kwambie umetumiaje miaka 50? Uanze kujieleza. Na ukigoma kujieleza, umri wenyewe utaleza, utamueleza Mwenyezi Mungu. Viungo vyenyewe vitasema. Hasanul Basri, mmoja katika wanachuoni wakubwa wa zama zilizopita, Sheikh Hasan al-Basri, huyu ni mwanachuoni mkubwa ambaye naye alibarikiwa kwa ilmu. Siku moja mama yake Aliwahi kumuuliza, wewe unajua kwa nini umekuwa mwanachuoni mkubwa kiasi hicho? Akasema wallahi sijui mama. Akasema mimi ndio nilokufanya wewe, mimi mama. Ulifanyaje? Akasema naam, nilikuwa mimi wewe sikunyonyeshi pale unapolilia ziwa langu isipokuwa natawadha kwanza, udhu kamil, kama nakwenda kuswali ndio nakupachika chuchu yangu unanyonya. Mswalie Mtume Muhammad. Umeona maandalizi ya watu hayo? Anaandaliwa mtu, mama mtoto mchanga analilia ziwa, kakorofuka, ambasulia, anamweka juu ya kitanda, anaenda kutawadha udhu wa kunyonyeshea udhu. Ambia ule ndio uliokusaidia leo umekuwa Hasanul Basri, wewe mwanachuoni mkubwa sana. Bwana huyu amekuwa mwanachuoni, ameyasema maneno mpaka kuna baadhi ya watu wanashindwa kuyatofautisha. Wengine maneno yake utasikia sema qala Rasulullah sallallahu, kumbe sio maneno ya Mtume, maneno ya Hasanul Basri. Namna alivyokuwa yana ukweli, yanakaribiana na nguvu ya maneno ya Mtume Muhammad. Anasema maneno haya, ma min yaumin yanshaqu fajruhu illa wa yunadi ya ibna adama ana khalqun jadidun wa ala amalika shahidun fatazawwad minni fa inni idha madaitu lan a'uda ila yawm al-qiyamah. Allah anasema Hasanul Basri, hakuna siku inayochimbuka alfajiri yake isipokuwa alfajiri ile inamwita mtu kwa jina lake. We Athmani Bilali, wewe Mwinyi, sijui nani, umeitikia ukuitikia, lakini alfajiri ya leo ilikuita na kesho itakuita, na kesho kutwa kama uko hai duniani alfajiri itakuita kwa jina lako, kisha inakwambia ana khalqun jadid. Na katika riwaya nyingine ana khalfun jadidun, mimi ni kiumbe mpya, mimi wa ala amalika shahidun, nimekuja kushuhudia unafanya nini. Fatazawadi minni, nitumie vizuri. Kwa sababu gani? Fa inni idha madaitu lan auda ila yaumil qiyama, mimi nikiondoka leo sirudi tena, nitarudi siku ya kiyama kukushuhudia na kukusaidia kwa sababu ulinitumia vizuri, au kuja kukumaliza kwa sababu ulinitumia vibaya, hukujali. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuzitumia vizuri siku zetu, kwa sababu siku zetu ndio zikikamilika zikiwa 360 ndio mwaka mmoja. Sasa hapa kuna mtu ana miaka 60, miaka 40, miaka 50, miaka 100. Hizo siku zote zikurundike zije kukuangamiza wewe siku ya kiyama, zishuhudie umenitumia vibaya, utatoka. Ndio swali la kwanza, an umrihi fima afna. Mtu ataulizwa siku zake, manake zote kazitumia wapi. Swali la pili muhimu, wa an shababihi fima abla. Mtu ataulizwa ujana wake kauchakaza wapi. Kwanza umri wote full completely. Pili, unaweza kushangaa kwa nini basi isitosheke swali likawa umri tu, kwa sababu ndani ya umri kuna nini? Kuna utoto, kuna ujana, kuna uzee, wote unaitwa nini? Umri. Sasa mbona tena kuna swali maalumu linalohusu ujana ambayo tayari ishajibu taban, kwa sababu ujana ndio kila kitu. Nyewe Waswahili mnasema ujana maji ya moto. Msikilize Mwenyezi Mungu ujana anasemaje? Nisitizame sasa, msikie Mungu anaelezea ujana. Allahu khalaqakum min dhaf thumma ja'ala min ba'di dhafin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Aya inaendelea, lakini mimi natakapo Allahu mwenyewe anasema Mwenyezi Mungu ndo ambaye khalaqakum min dha'fin, amekuumbeni